Ameniuliza pia kuhusiana na ishu ya Doumbia. Mohamed Doumbia, kama nilivyozungumza ni mchezaji mpya wa Yanga na mimi binafsi naamini huu ndo usajili bora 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 wa Yanga ambao wameufanya msimu huu. Yes, wamesaini wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uwezo, lakini mimi naamini Doumbia ni usajili bora bora wa Yanga ambao wameufanya. Ni aina ya mchezaji ambaye hajazungumzwa sana, watu hawajamzingatia sana kwa sababu amekuja kama free agent, lakini ligi ikianza akaclick, ni mchezaji ambaye ataimbwa sana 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 sana. Ni aina ya mchezaji ambaye one touch football, anacheza mpira wa kitabu, tunazungumza mpira wa kitabu. Ni aina ya mchezaji ambaye amepita ASEC Mimosas, amepita Majestic, amepita Sweden and then amekwenda Czech Republic, amecheza Dukla Praha, ametoka Dukla Praha amekwenda Slovan Liberec. Tukizungumza Slovan Liberec tunazungumza klabu kubwa pale Czech Republic. Achana na Slavia Praha, achana na Sparta Praha, achana na Viktoria Plzen, lazima hapo uje kuitaja Slovan Liberec, lazima uje kuitaja Teplice na timu nyingine ndo zinakuwa zinafuata kina Dukla Praha. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametoka kwenye top 5 ya timu bora au top 4 ya timu bora pale pale Czech, sio mchezaji wa kawaida, na ni aina mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwa maana ya regular starter. Sasa kilichotokea ni nini? Kulitokea mkanganyiko wa kimkataba baina yake na agent wake, kukawepo na ugomvi mkubwa sana. Kama unavyojua wenzetu, maagent wakikupeleka Ulaya and then wakikupeleka Europe and then kukatokea misunderstanding, ni rahisi kukurudisha Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwamba Mohamed Doumbia amerudi nchini. Na Mohamed Doumbia, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ni pendekezo la Stephane Aziz Ki. Aliwaambia mabosi wa Yanga kwamba bwana, kuna mwamba amemaliza mkataba huku, lakini ni bonge moja la mchezaji, mimi naondoka, make sure mnamsign Stephane Aziz Ki, I mean Doumbia. Then watu wakaenda wakapita naye shwa wakamchukua wakamsaini. Doumbia amekuja hapa nchini kabla hata mechi nne za mwisho Yanga hawajamaliza msimu uliopita. Ndio maana mechi ya Dodoma na Yanga ile ambayo ilipigwa Zanzibar, niliwapostia picha Doumbia akiwa amekaa na Djigui Diarra kwenye bench. Kama una nadhani ile mechi na Dodoma Diarra hakudaka. Kwa hiyo Doumbia alikuwa amekaa siti moja na Diarra, picha ninayo kabisa. Ni kwa sababu Doumbia alikuja muda mrefu na amepata nafasi ya kutrain na wachezaji kabla ya msimu ule haujaisha. Sasa hizo taarifa sasa uwanjani, hizo siku mbili ambazo alitrain na wachezaji wa Yanga, ndo kila mtu alishika kichwa hivi. Ni bonge moja la player. Yani huo mimi nawaambieni ni uhalisia. Doumbia ni bonge moja la player. Anapiga 8, anapiga 10, anaweza katokea wide na ni shooter mzuri kweli kweli. Zile screamer anaachia mashuti phantom. Kwa hiyo makipa wa Bongo kiukweli msimu ujao kazi wanayo. Nakubali sana kaka Hansi, mimi ni question mark. Question mark nakubali pia. Vipi kuhusu unamwonaje Kuma? Kuma bwana ni mchezaji kijana ambaye very talented na ni mchezaji ambaye Yanga wameangalia zaidi for the future, kwamba sasa hivi tunaachana na maveterani the likes of Chama, Aucho, Mkude, tunakwenda kutafuta new generation, wachezaji ambao watakuja wakiwa na damu changa, then tutawapa platform, wataonekana. Baada ya kuonekana tuta generate pesa nyingi sana kupitia mauzo. Kwa hiyo Yanga wameinvest pesa kwa Kuma, wamemsaini, wamemweka pale. Kuma ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita. You see, alicheza vizuri sana na alikuwa ni mchezaji bora wa mwaka wa Stade Malien, na tunajua aliscore magoli 7 na assist 6. Ni moja kati ya hao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucreate nafasi na kuscore magoli. Ukitazama aina yake ya uchezaji kuna utofauti na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alikuwa ni risk taker, ni aina ya mchezaji ambaye atapokea mpira, atatani, ataweka, Mzize kimbia, Pacome kimbia kwenye nafasi, fullback umeoverlap, wewe ni yao yao, mpira anakuwekea kwenye half space.
Pita nyuma ya fullback, nenda kakutane na ile pasi. Huyo ni Stefani I mean Azizi Ki ni aina ya namba 10 ambaye alikuwa ni risk taker, anapenda zaidi kuriski. Lakini ukimtazama Kuma, Kuma ni aina ya namba 10 ambaye ni ball to feet, anautaka zaidi mpira mguuni, akipokea atatani and then atawafuata wapinzani. Ni kama ambavyo walikuwa wanamuona Chama alivyokuwa anafanya kwamba ata receive and then atatembea. Sema utofauti wa Kuma na Chama ni kwamba Kuma yuko direct afu yuko quick, lakini Chama alikuwa ni slow but sure. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wa mchezaji ambaye wamempata kati ya Kuma na Stephane Aziz Ki, au sio? Mbona mnacheka sasa wazee? Hatari sana. Okay. Kaka vipi? Huyu anauliza kuhusiana na nani? Guys, maswali yameisha eh? Aucho ameondoka. Ansi, tamka vizuri hilo jina. Wametamka vizuri guys. Haya basi ni anaitwa Cool Magic. Cool Magic. Basi mimi nitakuwa namuita Midfield Dynamo. Midfield Dynamo. Mkitaja tu Midfield Dynamo mtakuwa mnajua namzungumzia nani. Tayari Doumbia nime nani Musa Balla Conte ni midfield general. Midfield general afu Kuma ni midfield dynamo, au sio? Mpanzu wapi? Mpanzu yuko Bongo. Kaka vipi kuhusu Fei Toto? Umechelewa, nishazungumzia issue ya Fei. Yao Yao naye vipi? Yao Yao amerecover. Nadhani kwenye maandalizi ya msimu ujao atakuwepo. Asante kwa nickname. Boyeli ni mchezaji mpya wa Yanga kwa mkopo na ni pendekezo la mwalimu mpya kwa maana ya Folz. Yeye anadai kwamba anataka namba 9 ambaye yuko more vertical, yani movement zake anavyokimbia anakuwa amenyoka zaidi, analitazama goli you see, kwa sababu yeye anaamini zaidi kwamba mshambuliaji ambaye analitazama goli anakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo amemuona Andy Boyeli ni mtu sahihi pengine kuliko hata Sowah Jonathan. Kwa hiyo ni pendekezo lake, kinachosubiriwa ni kuona ni kitu gani ambacho atafanya uwanjani. Kuhusu Maema, okay, watu wanataka kujua Maema ni mchezaji wa namna gani. Nahodha wa timu ya taifa ya South Africa kuelekea michuano ya CHAN, miaka 29, mchezaji mwenye experience, very skillful, ni mtu ambaye anautaka zaidi mpira, ni aina ya versatile player. Anachokifanya Fadlu na aina ya uchezaji wa Maema ni kitu kile kile. Fadlu hahitaji kuwa na watu ambao wanaishi kwenye maeneo yao au kwenye position zao zile zile asilia. Hapana, Fadlu anahitaji fluidity, anahitaji watu wajichanganye pale mbele. Winga wa kushoto, winga wa kulia, utaingia ndani kuungana na namba 10, wote mtakuwa mna rotate. Huyu akienda kushoto, huyu anaenda kulia, huyu akienda kulia, huyu anakuwa kati. Ukimtazama Maema ni versatile, anaweza kucheza kama namba 10, anaweza kucheza kama left winger na right winger. Kwa zile position zote tatu za katikati, kwa maana ya kiungo mshambuliaji anazimudu vizuri. Kwa hiyo anaingia kwenye mfumo wa Fadlu moja kwa moja, na ni aina ya wachezaji ambao Simba wamekuwa wanawakosa, kwamba tayari wana experience, wanajua ni nini ambacho kinahitajika, lakini ni wazuri kweli kweli inapokuja swala la quality. Kijana amecheza mechi nyingi zenye pressure, amecheza kwenye majukwaa makubwa ambayo yana pressure, amecheza na wachezaji wakubwa zaidi. Kwa hiyo akija Simba ni mchezaji ambaye anakuja kuleta uzoefu zaidi kwenye dressing room, lakini pia uwanjani. Zimbwe Young Africans jamani, yes, Zimbwe ni mwananchi. Wewe ukujua Zimbwe ni mwananchi wewe. Zimbwe ni mwananchi.
Vipi kuhusu Ecua na Yanga? Ecua amefika leo nchini, muda wote atatambulishwa. Mohamed Damaro dili lake lilishia wapi? Lilikufa. Mlezi wa Singida alikataa, alisema Damaro is not for sale, ana michuano ya kimataifa. Huyu anasema Yanga wanabaki na magolikipa wao wote watatu. Of course nilisikia taarifa za Yanga kumtaka Yona Amos kutoka Pamba, waliulizia lakini hawakuwahi kurudi. Walichoambiwa na mlezi wa Pamba ni kwamba alikuwa anataka pesa, lakini pia alikuwa anamtaka Komen. Yani kwamba wamtoe Komen then watoe pia na pesa watoe na pesa ili wampate Yona Amos. Yanga hawakuwahi kurudi, so kama kitatokea chochote basi kitakuwa kimetokea kwa hivi karibuni. Clara Luvanga na kuona superstar wetu wa wachezaji wa kike unafanya kazi nzuri sana. Jana ulienda kanisani? Hapana, sikuenda, ila niliumia sana. Asante sana kwa kunikumbusha majukumu muhimu sana ya kwenda kanisani. Vipi kuhusu Nangu na Yanga? No, Nangu atacheza Simba. Vipi kuhusu Maseko, Thapelo Maseko mpaka sasa hivi dili aliko on, lakini Simba ni kweli wanamtaka, lakini inaonekana kama Mamelodi wanakaza. Vipi kuhusu Ateba na Mukwala? Ateba anauzwa, Ateba anauzwa. Ateba anauzwa kwa sababu tayari Soa ameingia. Singida striker mpya wao ni yupi? Maana Soa kauzwa. Kiukweli Singida usajili wao kuna namna wanaoficha, lakini ninachojua tayari wamepata replacement ya Adebayo ambaye ameondoka, wamemsaini Lamin Jarju ambaye ametoka ligi kuu ya Ufaransa, a former Al Hilal Omdurman winga kwa maana Lamin Jarju. Lakini pia ninachojua Singida wamemsaini Idris Diomande, huyu ni mbadala wa Arthur Bada ambaye amekwenda JS Kabylie. Huyu Idris Diomande ametoka Zoman FC, sehemu ambapo alitoka Ecua kwenda Yanga. Lakini ninachojua pia Singida wana muda wote watakamilisha usajili wa Mkude na Khalid Aucho pia wanamtaka. Mpanzu vipi? Mpanzu nimekwambia yuko nchini tayari. Huyu anasema mimi shabiki yako Hansi. Mgaza, asante sana Mgaza. Mchambue kuwa kazi ninayo leo, mtaniua. Sasa simniache jamani, nitulie, eh? Mniache nitulie na mimi nimechoka. Tutakutana kesho kwenye kipindi bwana. Tutakutana kwenye kipindi. Ansi, mbona usemi kuhusu Dube? Dube bado yupo, Dube bado yupo Yanga, na kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Yanga wana negotiate kumwongezea mwaka mwingine.